Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasr al haqq bil haqq wal hadika ila siratika mustaqim wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ama ba'du. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fada wal istifada wal hathu ala tamasuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa dalalati ala khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Suratul Maun ni sura kwa taratibu ya musahafu ni sura ya 107 na ina aya 7 na inaitwa Suratul Maun. Hivyo hivyo yaitwa Suratu Takdhib. Pia yaitwa Suratu Araaita, maarufu inajulikana Araaita ladhi yukadhibu bidin. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema ni sura Makia, manake sura iliteremushwa mji wa Maka. Na kuna baadhi ya wanachuoni wanasema ni Madania, iliteremushwa ni Madina. Na baadhi ya wanachuoni wanasema baadhi za aya zimeteremuka Maka na baadhi za aya zimeteremuka Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada basmala, baada bismillahir rahmanir rahim, anasema araaita alladhi yukadhibu bidin. Anasema je, wamuona ambaye anakadhibisha au anakanusha siku ya malipo? Hapa wanachuoni wanasema alikuwa akikusudiwa mmoja katika mushirikina anaitwa Wail bin Asi. Baadhi wanachuoni wanasema ilikuwa ni Walid bin Mughira, na baadhi wanachuoni wanasema ni Abu Lahabin, na baadhi wanachuoni wengine wanasema ni Abu Sufyan. Alhasil, hawa wote tunavyowataja hapo, iwe huyu ama iwe huyu, wote walikuwa wakikadhibisha, wakikanusha siku ya malipo. Walikuwa wakisema hakuna siku ya kufufuliwa, ma yuhlikuna ila dahr, sisi hatutaangamia isipokuwa tukisha kufa tutapotea tu kwenye natira, hakuna mambo ya kufufuliwa, tutageuka mchanga, tutageuka maji, tutageuka sijue nini na nini, muhimu hakuna kufufuliwa. Walikuwa hawaamini kama kuna siku ya mwisho, kuna kufufuliwa, kuna adhabu, kuna kadha wa kadha, maukifu za siku ya kiyama. Walikuwa hawaamini hizi zote hao mushirikini. Na tukasema araaita alladhi yukadhibu bidin, tukasema din, je, unamuona anaikadhibisha siku ya malipo? Dini hapa tunakuja nafikiri hii neno dini tushapitia katika sura tofauti tofauti kuanzia tumeanza tafsir, lakini kila sura hii neno din inakuja na maana yake. Tulipata kwa Suratul Fatiha, kwenye Suratul Fatiha tukapata din, maliki yaumi din. Maliki yaumi din tukasema katika Suratul Fatiha maana yake nini? Mwenye kumiliki siku ya malipo. Tukaipata hivyo hivyo katika Suratul Nasr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hapa tunapata tena neno dini, lakini hapa dini nayo inakuja maana yake malipo. Utaona watu wanaingia katika malipo, haikuja malipo, inakuja maana ya hapa, utaona watu wanaingia katika, inakuja neno ile maana yake ya dini hapo. Tukaipata tena neno dini katika Suratu Quraish. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lakum dinukum waliya din, akasema nyinyi hapa dini inakuja maana nini? Maana inakuja ya dini hapa inakuja maana ya kumaanisha njia. Nyinyi mna njia yenu ya kuabudu, pia na mimi nina njia yangu ya kuabudu. Na hapa kwenye Suratul Maun tunapata araaita ladhi yukadhibu bidin, tunapata tena dini. Tunaipata hapa nayo dini inakuja maana yake nini? Malipo, wenye kukadhibisha siku ya malipo. Neno dini, na ndio pale tunakuta wanachuoni wetu, tunaona neno dini inazunguka maana ngapi? Maana tofauti. Tunaipata ni maana njia, malipo, inakuja maana mila, inakuja maana ibada, inakuja maana hata utiifu, wabihi nastainu ala umuru dunya wa dini. Hapa dini maana yake nini? Mambo ya utiifu.
Na kwa Mwenyezi Mungu tunamwomba msaada atuongoze katika mambo ya utiifu. Unaona dini inakuja maana tofauti tofauti, na hizi zote mtu aweze akazijua kwa kutumia akili yake peke yake. Ni lazima apite kwa sheikh. Sheikh ndio atamfasiria, atamwelezea hapa Mwenyezi Mungu anakusudia kadha na hapa Mwenyezi Mungu anakusudia kadha. Ndio unakuta wanachuoni wanasema ma lam laysa lahu shaykhun fashaykhuhu shaytan. Mtu yeyote mwenye hana sheikh anategemea anajua Kiarabu, atasoma atakomprendre Qur'an, atasoma hadithi atazikomprendre. Shekhe wake ni shetani. Ya mwenye hana shekhe, shekhe wake ni nani? Ni shetani. Anasema Mwenyezi Mungu anasema raita alladhi yukadhibu bidin, je unaona, je unamuona anayekadhibisha, anayekanusha siku ya malipo? Sifa yake Mwenyezi Mungu anataka kutubainishia, anasema fadhalika alladhi yad'u yatim. Sifa yule mwenye kukadhibisha siku ya malipo ni yule, sifa yake ni yule ambaye anayemsukuma yatima. Wanachuoni wanasema maana ya kumsukuma, yani yad'u maana yake yadfa, yadfa maana yake kumsukuma yatima. Lakini wanachuoni wanafasiri kumsukuma hapa inamaanisha nini? Inamaanisha kuzuia au kumpokonya ama kumdhulumu nani? Ule yatima haki zake. Na hizi zinapatikana ndugu zangu Waislamu, inapatikana, zilikuwa kwa wakati ya jahilia, zilikuwa wakati ya kabla Uislamu, na hivi Uislamu tuko leo katika karne yetu ya leo, bado inapatikana katika majamii zetu, kuwanyanyasa mayatima, kuwadhulumu maskini. Kwa kuwa ndugu zangu Waislamu, kwa kweli kuwa wa mushirikini wakati kabla Uislamu ilikuwa wanasema mali sio ya watoto, mali sio ya wanawake, mali ni ya vijana peke yake, wanaume wa garson, wale wenye wanajua kupigana vita, watenda kupigana vita, mali ni ya kwao. Watoto hawana haki, wanawake hawana haki. Fadhalika ladhi yad'u al-yatim. Na leo ziko katika masosiete zetu tunavyoishi, unakuta mali za yatima zinadhulumiwa moja kwa moja. Akifa mtu, ndugu zake wanakuja kusimamia mali ya ndugu zao, wanasahau kama wenye kuwa na haki ya mali ya ndugu zao ni watoto zake na mke wake. Fadhalika ladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Sifa yao nyingine ya wale waliokadhibisha siku ya malipo, wanasema wala hawasisitize watu kulisha maskini, hawasisitizane. Yeye mwenyewe hatoe halishe maskini, yeye mwenyewe hatoe kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, na hivyo hivyo hasisitize watu, halinganie watu ili watoe kuwasaidia maskini, kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Yeye ni bakhil. Bakhil maana yake mgumu. Yeye ni bakhil, hana chochote ya kutoa, na hivyo hivyo anazunguka kwenda kuzuia wengine kutoa. Na hii mara nyingi tunaikuta katika majamii zetu, unakuta mtu hana chochote ya kutoa, lakini anafanya bidii yote kuzuia na wengine hivyo hivyo wasitoe kwa ajili ya kusaidia maskini, kwa kusaidia wenye hawana uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema fawailul lilmusallin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ole wao wenye kuswali. Wanani? Wanani hao ole wao wenye kuswali? Je, wenye kuswali watapata adhabu tena? Mwenyezi Mungu ni wanani? Alladhina hum an salatihim sahun. Hiyo aya wailul musallin haitakikani Muislamu, wewe kama Muislamu unaposoma usimamie hapo wailul musallin kisha ukamanyamazia hapo. Lazima ukamilishe maksudi Allah anakusudia nini. Mtu anapotumia aya wailul musallin anakaa kimya, ni manhaj ya shetani, ni njia za kishetani. Huyo ni shetani, kwa kuwa shetani huwa anachukua baadhi za aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kwenda kuzichezea, kuzipoteza nazo watu, kuzifanyia ndani yake biashara. Wailul musallin, anasimamia hapo. Mwenyezi Mungu anasema wailul musallin. Je, Waislamu mwenye kuswali kweli anaweza akapata adhabu? Mwenye kuswali anaweza akapata adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa mwenye kuswali kiukweli, ikiwa mwenye kuswali atapata adhabu na mwenye haswali itakuwa jini? Maana yake inamaanisha aya na lazima, ni lazima kukamilisha aya wailul musallina alladhina hum an salatihim sahun. Kutumia baadhi za aya ya Mwenyezi Mungu au baadhi za hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Lengo la biashara, kwa lengo la kupoteza watu, wallahi ni madhambi makubwa sana, na ni ibilisi, na ni ibilisi hata ikiwa ni kwa sura ya mtu, ni ibilisi ya mtu. Unakuta mtu anasema wailul musallin, andika ni kama ile kisa bwana mmoja alikutana na ibilisi akamweleza, unahifadhi nini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Akasema mimi nahifadhi baadhi ya aya. Aya gani? Akasema wailul musallin. Akasema ni ile peke yake unahifadhi? Akasema bado, hapana, nahifadhi nyingine. Akasema fala la takrabu sala. Ule mwenye kumuuliza anasubiri akamilishe aya, lakini ibilisi anasimamia hapo hapo, yani adhabu kwa wenye kuswali. Na aya nyingine ya pili anahifadhi ibilisi, anasema msikurubie swala, msikurubie swala. Lakini ibilisi ana lengo, ana lengo. Ule mwambie hapana, bado hujakamilisha aya. Ibilisi akamjibu asema hapana, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqra'u ma tayasara minhu. Mwenyezi Mungu anasema soma kiasi utaweza, na mimi ile ndio kiasi naweza. Anatumia aya za Mwenyezi Mungu au si aya za Mwenyezi Mungu? Aya za Mwenyezi Mungu. Yaani sio kila mtu anatumia aya za Mwenyezi Mungu anakusudia iko na nia nzuri. Kuna mwingine anatumia aya za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya afere fulani au ana mpango fulani. Ni kama yule bwana mwingine walimkataza, alikuwa mlevi wa pombe, analewa sana. Kila wanamkataza pombe anasema mimi sijapata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wailu liuli sakiru. Ase mimi sijapata kuona ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ole wao wenye kunywa pombe. Sijapata kuona Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali itawapata wenye kulewa. Lakini ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wailu limusallina peke yake, adhabu kali kwa wenye kuswali. Unaona, anatumia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo ya maslahi yake ya kujitetea katika uovu, anatumia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa upotefu. Wailul musallina, Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali itawapata wenye kuswali. Wanani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale adhabu kali itawapata wale wenye kuswali sala zao nje ya nyakati za swala. Nimalize kazi zangu nitaswali tu inshallah. Nimalizie hapa kufua nitaswali. Nimalizie kuandika nitaswali. Nimalizie kuosha gari nitaswali. Nimalizie hii kazi niko na mikononi nioge na niswali kabisa. Alladhina hum an salatihim sahun, wa ile sahuna wanachora nasema wanatoa swala nje ya wakati ya swala. Wewe unakuja kuswali la dhuhur, unaswali la asr. La asr unaswali magharibi. Sasa itakuwa vipi ule mwenye acha dhuhur anakuja kuswali isha? Yaani Mwenyezi Mungu anatutahadharisha sana. Mwanachuoni Ibn Athaillah Askandari rahimahullah anasema alhamdulillah, alikuwa akisema alhamdulillah alladhi lam yakul fi salatihim. Hasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakusema fi salatihim. Ndio Mwenyezi Mungu akisema adhabu kali itawapata wale wenye kusahau ndani ya sala yao, ingemaanisha ndani ya sala ingemaanisha sisi wote tulikuwa ndani. Kwa kuwa saa zingine mtu anataka kuswali rakaa 4 kisha kaswali 5 kwa kusahau. Je, hawa wanaingia, hawa hawaingii ndani? Mwenyezi Mungu alitumia lugha, na hapa ndio lugha inafanya kazi. Tulizungumzia mwanzo, lazima mtu awe na sheikh. Wewe kaenda shekhe wako peke yako, nafsi yako, utakuwa shetani ndio shekhe wako. Hapa ni lugha ndio nazungumzia. Mwenyezi Mungu akuzungumza fi salatihim, Mwenyezi Mungu azungumza an salatihim, maana yake wale wenye kutoa sala zao nje ya nyakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea alladhina hum yurauna, na Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao wanajionesha, wanafanya ria katika ibada zao, wanafanya ria katika amali zao nzuri. Akifanya kitu, mnichukue picha, anataka kutoka sadaka, anatoa sadaka, wamchukue picha, alitoa sadaka. Alienda kuhiji, ndio kuchukua picha za kumbukumbu makubuli saa zingine, lakini watu wengine wanafanyia ria. Kwenye haji anachukua kwenye Kaaba selfie, haijakatazwa, lakini ukikusudia ni ria kujionyesha, jua kama ibada zako, thawabu za ibada zako zinaenda. Yaani watu katika ibada zao Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali itawapata wenye kufanya amali zao, anafanya ibada zake, amali zake zote bora, mema zote anafanya kwa kujionyesha, aonekane yeye ndio anatoaka sadaka, yeye ndio analishaka maskini, yeye ndio anasaidiaka watu, yeye ndio anafanya kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wayamnauna almaun, na hivyo hivyo wanazuia wale wenye kutoa, wenye kutaka kutoa. Yani yeye mwenyewe hamugumu hatoe, na hivyo hivyo anazuia watu wengine kutoa. Mara nyingi hizi ziko katika jamii zetu, tunakuta mtu yeye mwenyewe mgumu hatoi, na akamwona rafiki yake anataka kutoa, anamfunga au siwapatie. Nafikiri kila mtu anashahidia hili.
Usiwapatie wale, wale kazi yao ni kuombaomba. Ukampatia unamvimbisha kichwa, atakuwa teti. Wale ni maibobo, usimpatie wale, washalani. Yani anazuia mali sio ya kwake, anakuwa ubakhili, mali sio ya kwake, anatilia ubakhili kwenye mali sio ya kwake. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Maun ina mafundisho mengi ndani yake.